Wala haimaanishi kwamba hatufanyi makosa. Yako mapungufu, lakini kikubwa ni dhamira. Tuna dhamira gani? Ukiwa na dhamira njema, hata ukikosea katika dhamira njema ile, alimradi mambo yanakwenda, no problem. Na nyinyi waandishi wa habari mtusaidie, huwa mnafanya makosa sana kufikiri ya kwamba mnataka kupata viongozi malaika. Watu wakifanya vizuri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, hamsemi. Ikitokea mtu amekosea kidogo, ndio inakuwa issue, ndio inakuwa agenda. Sasa mkifanya hivyo, mtatengeneza vikundi vya viongozi waoga. You will create cowards. Mtatengeneza viongozi ambao hawawezi kufanya decision kwa sababu wanaogopa kukosea. Sasa rais anasema tutarekebisha mbele kwa mbele, ili mradi tunataka viongozi wanaofanya maamuzi, viongozi wanaofanya mambo yaende. In so doing, kama kuna kuwekana ndani, kuna nini mule, no problem, tutasameheana mbele kwa mbele. Lakini ukitaka leader who is not going to achieve anything. As a leader lazima uwe tough. Haya mengine tutarekebishana mbele kwa mbele, lakini vitu vikiwa vimekwenda. Kwa hiyo mimi naomba jamani, mtuelewe tu kwamba sio kwamba sisi tunakuwa hatusikilizi, tunasikiliza, lakini uwe tayari umeleta umeme Farm for the Future. Uwe tayari umepeleka maji hospitali, watu wanahudumiwa vizuri. Kama hapo katikati mlikwaruzana na daktari, no problem. Maana hata madaktari nao sio malaika. Kuna wengine si mnasikia wanapasua miguu badala ya vichwa, wanapasua vichwa badala ya miguu. Nobody is perfect. Sasa ukitaka ku create perfection kwamba wewe usiguswe, sijui kwa sababu ni professional, sijui ni polisi, sijui ni daktari, sijui ni nesi, sijui ni mwalimu, hatuwezi kufika. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Mheshimiwa Rais, ametupa hii courage na tunafanya kazi vizuri, na yeye mwenyewe anakiri hatujamwangusha na hatuwezi kumwangusha. Tuta solve problems za wananchi kwanza. We will make sure investors wanakuwa na facilitated well, wanapata power, wanapata water, wanapata nini, nchi iende mbele. Huku tukikanyagana huku tutaombana radhi baadaye, mambo yatakwenda. Asanteni sana.